Nilisoma kitabu kimoja cha mwanafalsafa mmoja, yeye ameandika akasema, Mungu alishakufa toka zamani. Na ndio maana wapendwa, nikasema ni vizuri sana kuelewa kwamba hivi kweli Mwenyezi Mungu yupo. Katika ulimwengu huu yameibuka makundi manne. Kundi la kwanza, hawa wanaitwa theism. Hili kundi hili wao huamini kwamba Mungu ndiye aliyeumba kweli na anajishughulisha na viumbe vyake kweli, haachi vijitegemee. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili, hawa wanaitwa deism. Hawa wanaamini katika Mungu muumbaji, ila huyo Mungu hajishughulishi kabisa na viumbe vyake, kwamba kweli Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kaumba, lakini huyu Mwenyezi Mungu yeye hajishughulishi kabisa na viumbe vyake, kwamba ni kweli katuumba, lakini sisi hashughuliki na sisi. Na ndio maana wengi wanaenda katika mizimu wakiamini hiyo ndiyo miungu yao. Sasa ni kundi la pili. Kundi la tatu, hawa wanaitwa deism. Wao hawaamini katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Wao wanakataa kabisa ya kwamba hakuna Mungu. Hili kundi lipo katika ulimwengu wa leo. Hasa kundi la nne, hawa wanaitwa pantheism. Hawa wanamtambulisha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na viumbe vya asili, na viumbe vya asili ndiye Mungu, kwamba wanapoangalia viumbe vya asili ambavyo tunaviona leo, wao wanasema ni Mungu. Na ndio maana nikasema ni swali kama rahisi hivi la kusema kweli Mwenyezi Mungu yupo, lakini wapendwa wa Shimbikati, swali hili linahitaji majibu ya kina sana, ya kina sana. Maana wako wengi leo wanaenda kwa wataalamu, wanaenda kwa waganga, wanapewa hirizi, wanaambiwa huyu ndiye mlinzi wako, na yule aliyepewa anaamini kwamba huyo kweli ndiye Mungu wake. Hasa huwa anajiuliza sana kwamba baada ya kupewa hirizi, huyu aliyepewa kiukweli atajitahidi sana lile hirizi lisionekane. Kama kavaa kiunoni, ataficha kwa suruali yake ama gauni yake ili lisionekane. Swali ni hili, kati ya wewe na hirizi, nani anayemlinda mwenziwe? Hirizi ndio nakulinda ama wewe ndio unalinda hirizi lisidondoke? Ni swali rahisi sana, lakini nahitaji majibu ya kina sana. Sikiliza kwa dakika hizi chache sana, kama 15 hivi, nizungumzie jambo hili la msingi. Sikilizeni wapendwa, marafiki zangu wa Shimbikati. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema yupo. Bwana asifiwe. Yupo, na yeye hakukosea kabisa kumuumba mwanadamu, hakukosea kuwaumba wanaume na wanawake wa Shimbikati, hakukosea. Hebu fikiri kwa akili zako ulizonazo za kula machalari na nyama ndani yake, kwamba lau kama Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikosea tu amuumbe mwanadamu, hii pua tulionayo aigeuze iende juu. Hebu niambieni akina mama na akina baba mlioko hapa, nani ambao wangelikuwa na uwezo wa kutoka Shimbirodi kwenda kule Mwai kulima wakati mvua inanyesha? Maana maji yote ya mvua yangeliingia puani. Na ndio maana nawaambia huyu hakukosea, ndio maana alipeleka chini ili mvua inaponyesha maji yatiririke yasiingie ndani ya pua. Huyu yupo, ni muumbaji. Na maprofesa wa hapa ulimwenguni kama wangelikuwa wanaomba kazi, waende waombe kwenye hospitali ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wasingelipata kazi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ambaye mwenye uwezo wa kuleta kitu na kufanya kitu kiwepo, kitu kiwepo ambacho hakikuwepo kiwepo bila kutegemea kilichopo. Huyu ndiye Mungu, huyu ndiye Mwenyezi Mungu. Ukienda kwa marafiki zangu Waislamu, wao wanasema alipokuwa anaumba alisema kun fayakun, kuwa ikawa. Lakini alipoenda katika swala la kumuumba mwanadamu hakusema kun fayakun, kwamba kuwa ikawa. Yeye alishuka katika mavumbi ya ardhi akayafinyanga, kisha akampulizia pumzi ya uhai mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa vingine Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alikuwa anasema kun fayakun, kuwa ikawa. Ukienda kwa marafiki zangu hawa Waislamu wanaamini kwamba yuko Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeumba mbingu na ardhi. Hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja akazungumza ndani ya kitabu cha Qur'ani sura al-Fatiha, sura al-Alaf sura ya 7 aya 154 ambayo inasema inna alladhi khalaqa samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi, fi sitati ayami, aliyeziumba kwa siku sita, thumma stawala al-arsh, na siku ya saba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akapumzika kwenye kiti chake cha enzi. Huyu ndiye ambaye ameruhusu mikutano hii ifanyike mahali hapa. Bwana asifiwe. Huyu ndiye aliyeruhusu. Kwa hata ndani ya Qur'an ambayo inaaminika katika umma wa Kiislamu, hata yenyewe Muhammad alipokuja alifundisha akasema yuko Mungu ambaye aliyeumba, tena aliumba mbingu na ardhi. Hebu sikiliza Biblia kwenye kitabu cha Ayubu sura 38 aya 3 na aya 6. Hebu msomaji soma kitabu cha Ayubu sura 38 aya 3 mpaka aya 6. Na hiyo aya nitaisoma nitoe maelezo kadhaa, na baada ya hapo nishuke hapa maana muda umekwisha.
Ayubu sura ya 38 aya ya 3.
Anasoma pale.
Aya ya 3 neno la Mungu linasema, basi jifunge viuno kama mwanamume,
Anasemaje? Basi jifunge viuno kama mwanaume,
maana nitakuuliza neno,
maana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anamwambia Ayubu, nitakuuliza neno nawe niambie,
nawe niambie. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi?
ulikuwa wapi wewe Ayubu nilipoiweka misingi ya nchi?
Haya, sema kama ukiwa na ufahamu.
Sasa sema kama wewe unaofahamu,
Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake,
ni nani ambaye aliamrisha vipimo vyake kama ukijua?
kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake?
Au ni nani ambaye aliyenyosha kamba juu yake?
Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani?
Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani?
Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele za furaha?
Au sawa sawa,
Au ni nani aliyeifunga bahari kwa milango,
au ni nani ambaye mwenye uwezo wa kufunga bahari kwa milango?
hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni?
Sawa.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Nilipolifanya wingu kuwa vazi lake, na giza zito kuwa nguo ya kuifungia.
Sawa. Aya, simama tu hapo msomaji.
Asante.
Hasa maandiko ya Biblia inasema hapa Ayubu anaulizwa maswali tena ya msingi sana ya kuonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu, ya kwamba yeye ni tofauti kabisa na mwanadamu. Anamuuliza Ayubu kwamba hii dunia imejengwa juu ya msingi gani? Je, ina nguzo? Wapi nguzo ambayo imeishikilia dunia hii? Sema Ayubu kama unaofahamu. Ni kudhihirisha ya kwamba kiukweli, marafiki zangu wapendwa wa Shimbi Kati, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema yeye yupo, na vitabu vinasema yupo mmoja peke yake. Hatuna miungu wanne wala watano. Maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ndani ya Ya Biblia yanaonyesha vizuri, na hata ukienda katika vitabu ambavyo vinaaminika katika upande wa Kiislamu na vyenyewe vinadhihirisha ya kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ni mmoja peke yake. Kwa mfano, ukienda ukisoma katika sura ya 112 na ile aya ya kwanza inasema, kul wallahu ahadu, yeye ni Mungu mmoja, Allahu samadu, anastahili kuabudiwa, lam yalidi, hakuzaa, wala yuladi, hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahadu, na hakuna ambaye anayefanana naye hata mmoja. Huyo ndiye Mungu,
Amen.
huyo ndiye ambaye aliyetuumba, huyo ndiye ambaye aliyeruhusu mikutano hii ifanyike, huyo ndiye ambaye aliyewasafirisha waimbaji toka Karatu na kuwaleta hapa.
Amina.
Kwa ni moja peke yake. Sasa yako maswali ambayo nayasubiri. Kama Mungu ni mmoja, Yesu yeye ni nani? Haya ni maswali ya msingi sana. Kama Mungu ni mmoja, Yesu yeye ni nani? Kama Mungu hakuzaa, mbona vitabu vinasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Haya ni maswali ya msingi sana, na ndio maana kipindi hiki kitakuwa ni kipindi ambacho kitakuwa kikijibu maswali ambayo huenda umeuliza hukupata jibu, na huenda umeuliza lakini majibu uliyopewa hayakuridhishi. Ngoja nimalize. Huyu Mwenyezi Mungu ana majina mazuri sana. Ukienda kwa Wakristo, wao wanamuita Adonai, Mungu mwenye enzi yote, Elohim, Mungu muumbaji, Elroi, Mungu anayeona kila kitu, Elishadai, Mungu mtoshelezi, Jehova Shalom, Mungu amani yetu, Jehova Rafa, Mungu aponyaye, Jehova Nisi, Mungu mshindi wetu. Ukienda kwa Waislamu na wenyewe pia wamempa majina mazuri huyu Mwenyezi Mungu. Wao wanamuita Arrahman, mwingi wa rehema, Arrahim, mwenye kurehemu, Almalik, mfalme wa milele, Alhakam, mwenye kuhukumu, Alkudus, mtakatifu. Hayo ni majina ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kwa hiyo jioni ya leo, kwa dakika hizi chache, tambua ya kwamba wewe mtu wa Shimbi, yuko Mungu mmoja peke yake ndiye ambaye aliyehusika kukutengeneza.
Amen.
Sasa swali la msingi nimalize, waimbaji wakiwa wanasogea, yuko wapi? Nisome aya moja, kitabu kile cha Mathayo sura 23 na ile aya 9. Mathayo 23 aya 9.
Mathayo sura ya 23
Aya 9
na ile ya 9, neno la Mungu linasema,
inasemaje?
wala msimwite mtu baba duniani,
Wala msimwite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
aliye mbinguni.
Kwa hiyo maandiko ya Biblia yanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema yuko mbinguni, lakini kwa uweza wake hata kwenye viwanja hivi yeye yupo. Hata Yesu alipokuja akasema, mnapoomba ombeni Baba yetu uliye mbinguni. Yeye makao makuu yako mbinguni, lakini kwa uweza wake, kwa kuwa ni muumbaji, yeye ni mwenye nguvu, hata kwenye viwanja hivi yupo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu ajalie. Kesho karibuni itakuwa nikijibu maswali ya msingi sana. Mwenyezi Mungu awe nanyi. Wa billahi tawfik. Wa hadha, salamu alaikum wa hafu minkum jazakallahu alaikum. Idha karibna fi hadha mimbari, mwenyekiti, ili watu wasimame tupate dua. Baada ya dua hawaimbaji wataleta kasida moja ama wimbo mmoja, na baada ya hapo mtumishi wa Mungu atasimama. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye milele, tunakushukuru sana kwa sababu ya jioni ya leo. Jioni hii tumekuwa na dakika chache za kuzungumza uwepo wako.
Tunakusihi wewe Mwenyezi Mungu ambaye upo katika viwanja hivi, wako watoto wako ambao wamefika jioni hii ili kuisikia sauti yako. Ninakusihi sana, sema nasi ndani ya mioyo yetu, tuelekeze kweli zako, maana tunahitaji kuokolewa. Watu wa eneo hili la Shimbi Kati ni watu ambao wanaokupenda sana, tunatamani ujifunue kwao. Waimbaji wataimba, nyimbo watakazoimba ziguse mioyo yetu. Mtumishi wako atasimama. Ninakusihi kama unavyomtumia sehemu nyingine Tanzania na hata nje ya Tanzania, tafadhali jioni ya leo anaposimama kusema na mkutano huu, nena nasi mioyoni mwetu. Tunakaa tayari Yesu kuisikia sauti yako, neema yako yatosha. Sema nasi sasa, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.